Ebana, kumbe vita bado inaendelea, tena ni mbichi kabisa. Tulijua labda kila mmoja tayari ameshanyamaza, kila mmoja amesha move on kutokana na ukimya mkubwa pia ambao anauonyesha Harmonize, kwa sababu unajua Kajala alikuwa anajibu kwa mafumbo ama kwa maneno ambayo si ya moja kwa moja kujua alichokimaanisha, kwa sababu ya vile ambavyo alivyokuwa anamuona Harmonize akiendelea kuposti, akiendelea kumplease na kadhalika. Harmonize tangu alivyoachia ule wimbo alipromise kabisa kwamba wimbo huo umebeba vitu vingi sana, kwa pengine anaweza akanyamaza, lakini baadaye tulimuona bado anaendelea na jambo lake la kuleta zile gari mbili, gari aina Range Rover black and white. Moja tayari ilikuwa imeshafika, lakini nyingine alikuwa anasema ni wiki iliyopita siku ya Ijumaa ingeweza kuwa tayari imeshawasili, na bila shaka tayari imewasili. Watu wengi sana wakawa wanamshangaa Kajala, hivi inakuwaje haukubali vitu vizuri kama hivi, alafu ndo hivyo mwenzio anakununulia vile vitu ambavyo unavipenda, vitu vya ndoto yako kabisa, inakuwaje uvikubali? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Huku wengine wakawa wanasema kwamba hawa watu wamerudiana, sema tu ndo vile kwa kuwa Kajala alikuwa hataki haya mambo yaendelee kuzungumzwa, ama alikuwa ameamwasa sana, ama alikuwa akihasa sana, ama anatamani kwamba hata kama akirudiana na Harmonize basi iwe kisirisiri, kwa sababu anajua kabisa kwamba atawakwaza watu wengi. Huku wengine wakawa wanasema kwamba hakuna kitu kama hiko, kwa sababu Paula hawezi akakaa na kuvumilia hayo mambo, na tukaambiwa kwamba amemtoroka Kajala, alikasirika kabisa kipindi kile mara Kajala alivyoanza habari za kutaka kurudiana na Harmonize, Paula alikasirika akahamia kwa Zuchu. Kwa hiyo mengi sana tulipata kuyasikia. Leo hii Kajala ameamua kufunguka vilivyo vikubwa zaidi kabisa. Hapa watu ndipo walipokata tamaa na kusema aisee, Harmonize kwa hatua hii iliyofikia, basi naomba tu ukate tamaa kwa Kajala. Hapa hakiwezi tena kutokea kitu cha kurudiana kutokana na maneno haya, kwa sababu tayari anaona kabisa ni kama ni mtu ambaye unahitaji kuendelea kuchezea akili yake. Yaani ameshajua kabisa kwamba ni mtu ambaye unataka kuchezea udhaifu wake, ama unataka kuvitawala vitu ambavyo yuko navyo yeye ambaye ni Kajala. Kwenye Insta story yake muda mfupi uliopita, Kajala aliposti akaandika, okay, okay. Sometimes people come back into your life just to check if you're still stupid." Pale mwishoni akaeka emoji ya kucheka sana. Hii ni Insta story, anamaanisha kwamba muda mwingine mtu anataka kurudi kwenye maisha yako kukuangalia kama bado ni mjinga. Huyu ni Kajala. Ameanza kuandika okay, okay, yani sawa sawa. Kuna muda mtu, yani muda mwingine mtu anataka kurudi kwenye maisha yako kukuangalia tu kama bado ni mjinga, yani kama bado ni mjinga, kwa sababu yale ambayo yalitokea unaona kabisa ni mambo ya upuuzi, na yote yale ni kwa sababu mama pengine hakuwa na uangalizi mzuri ama ni vipi, lakini hauwezi ukalaumu kwa sababu binti mwenyewe alikuwa na ushawishi yule Paula na kadhalika. Kwa hiyo huyu anamaanisha kwamba anataka kurudi Harmonize ili kuangalia kama bado mjinga, ili aendelee kuyafanya yale yale ambayo tayari ama yale yale ambayo alikuwa anayafanya, kwa maana kwamba hapa tu anataka ile kuendeleza pale ambapo aliishia. Kwa ni kama Kajala ameusoma huo mchezo na kusema kwamba hapana, huyu mtu anajifanya ananunulia magari sasa hivi, maua, vile vitu vyote ambavyo navipenda mimi, ili mradi tu kurudi kwangu na kuanza kuniangalia kwamba huyu bado ni mjinga, kwa ngoja niendelee kwenda naye na ujinga wake. Yaani kwamba mtu mwingine harudi kwa malengo kabisa kwamba yani vile vyote ambavyo anavipromise kwa sasa hivi akishaingia tu anaweza avifanye kwa njia ya kuendelea kukuteka zaidi na ujinga wako, ama anaweza asivifanye kabisa na akaendelea na mambo yake ambayo aliyataka. Yeye shida yake alikuwa anataka tu aingie hapo basi na kuendelea na mambo yake. Kwa hiyo Kajala ameshasoma hii kitu kwake Harmonize na kusema kwamba Harmonize pengine anataka arudi tu kuangalia kwamba yeye bado ni mjinga ama ni vipi, japokuwa Harmonize mara nyingi sana anasema kwamba hana nia mbaya na Kajala, na laiti kama Kajala akimkubali sasa hivi ni moja kwa moja ndoa, kwa sababu ni wanawake wachache sana walio kama Kajala. Hebu fikiria yale yote yametokea, lakini Kajala hajawahi kwenda hata kwenye media moja na kuanza kuzungumza, na ni makubwa yale yaliyotokea kiasi cha kwamba Kajala angeenda kule na kuzungumza yote na kumdhalilisha, vitu vile vingemdhalilisha zaidi Harmonize, lakini alinyamaza kimya, akabaki tu kuandika mafumbo kwenye Instagram nini, napo ni sio vile ya kuumiza kihivyo, amenyamaza. Lakini tumemuona namna ambavyo Harmonize akikiri makosa yake na kusema kwamba huyu ndiye mwanamke ameweza kunivumilia mimi kwa mengi, hajawahi kunichafua licha ya vyote kutokea.
Kwa akija tu mimi nafunga naye ndoa, lakini bado Kajala amekuwa hana imani. Kwa hapa tunaona kabisa kwamba Kajala hana imani na Harmonize, hata kama Harmonize yuko serious kwamba anahitaji kurudi ili kuweka mambo sawa na hata yarudia tena yale, ataruhusu Paula kuendelea na Rayvanny kwa sababu kwake atawachukulia kama watoto wake na nini, lakini amekuwa ni mtu ambaye hana imani na anaona kabisa kwamba hata kama anataka kurudi basi anarudi tu kwa ajili ya mission zake na kunitazama mimi kama bado ni mjinga na kuendelea kufanya yale ambayo alikuwa anayafanya awali. Mara nyingi sana ukipita kwenye Instagram page yake, Kajala amekuwa akiandika vitu vingi, lakini pia siku ya jana aliweza kushare video akiwa yeye na mtoto wake Paula kwenye gari na wakawa wanaimba ule wimbo wa Zuchu wa Raha. Wanasema kwamba raha kupendwa raha. Sijua sasa wanamaanisha nini, kupendana wao wenyewe binafsi mama na mwana, ama ni vile kwamba kila mmoja yupo kwenye mahusiano yake na anaenjoy. Unajua hapo kuna vitu viwili, kwa sababu huku tunaambiwa kwamba Paula ameachwa na Rayvanny, lakini the way anavyopost Paula ama anavyo react tunaona kabisa kama ni mtu ambaye anatuchungulia tu wajinga kwa chini, hatujui kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Rayvanny, sio kwamba wameachana. Na vile vile watu wengine wanaeleza kwamba hata Kajala sasa hivi yupo kwenye mahusiano yake mengine kabisa. Kwa kila mmoja hapa labda anaimbia kwa upande wake kupendwa raha, kila mmoja anapendwa kivyake huko. Haikuishia hapo, aliweza kupost tena kitu kingine siku ya jana. Kajala aliandika, "Let's go of everything that doesn't support the next version of your life, of yourself or your life." Yani anamaanisha ni kama vile ondoka, yani achana na kila kitu ambacho hakina manufaa katika future yako ama katika maono yako wewe binafsi au ya maisha yako. Kwa hiyo yeye pengine ameona kabisa huku sipo, yani hii sio njia sahihi na wala haito ni support mimi katika maono yangu ama vision yangu ama ni nini huko mbele maisha yangu na mimi mwenyewe binafsi, kwa ngoja hata niondoke. Kwa hiyo vitu ambavyo anaviposti Kajala ukijaribu kuvifikiria mara mbili mbili mara tatu, unaona kabisa kwamba Harmonize hapa sijui labda akaroge ama afanye nini, lakini Kajala ni kama yani kutokana na hili pia ambalo ameliandika leo, unaona kabisa ni pagumu pagumu hasa kuingilika kwa mara nyingine tena, kwa sababu anaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anahitaji tu kuendelea kuichezea akili yake, hata kama ni kweli walipendana, lakini ndo hivyo, mistake ikishafanyika, mtu hata kama akirudi kwa mara nyingine inakuwa kumwamini tena ama kuendeleza upendo ule ule ambao ulikuwepo awali inakuwa ni kitu kigumu sana sana sana, japokuwa inawezekana. Mbona kuna watu ambao wanasalitiana lakini baadaye wanasameana na kurekebisha na kuendelea na maisha mengine na upendo unaendelea kuwa vile vile. Wapo wachache ambao wakirudi wanakuwa hawapo tena kama vile. Inachukua muda mrefu sana kumwamini mtu kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa Kajala pengine, na ndio maana amekuwa akiandika haya yote huku akitia msisitizo kwamba kuna muda mwingine mtu anataka kurudi kwako ili tu kuja kukuangalia kwamba wewe bado ni mjinga, yani ili kuja yani anataka kurudi kwenye maisha yako kukuangalia kama bado ni mjinga ama ni vipi. Unafikiri hapa Harmonize kweli atatoboa? Hata kama ndio hivyo amegharamia ile magari, si atakaa tu pale kwenye showcase, yani atakaa tu pale nje. Basi kama kungua najua kama ni nini, kama ataamua kuyauza ama ni vipi, kwa sababu unamwona kabisa kwamba Kajala kama ameendelea kukaza. Anyway, mtazamo wako ni upi? Pengine kile ambacho nakifikiria mimi sicho ambacho unakifikiria wewe. Karibu tu share maoni yako, karibu kwenye comment hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.